Na kupata vizuri Mahija Zayumba, habari za wakati huu kwa mara nyingine tena. Asante sana Mahija Zayumba. Hapo awali nilitoa taarifa juu ya mkutano wa hadhara ambapo kimsingi ni mwendelezo wa ziara ya kampeni ya chama cha ACT Wazalendo, na hii leo ilitakiwa iwepo katika jimbo la Ilala, kata ya Upanga Magharibi, Mchikichini, mtaa wa Charambe Msimbazi Bondeni, na tulifika hapo lakini kwa bahati iliyokuwa si njema kidogo mambo yakawa si mambo. Tukasema tuwasiliane pia na katibu wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam, Mr. Felix Kamugisha, ambapo kimsingi tulifika hapa na tuko naye, atatueleza kwa nini kampeni hii leo zikuwa na mwendelezo kwa eneo la Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi alitakiwa awe pia Juma Duni Haji, mwenyekiti mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo, na kauli mbiu mama ya ACT wanasema taifa la wote, maslahi kwa wote. Kwa hiyo hivi sasa tutafahamu kinaga ubaga mwendelezo wa kampeni za uchaguzi kwa chama cha ACT Wazalendo leo kunani. Ninaye hapa katibu wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam, my brother Felix, habari yako?
Salama ndugu yangu, Kwema kabisa.
Kwema kabisa. Leo baada ya jana uzinduzi wa kampeni na muda mchache uliopita kupitia FYUCHA Kitaa, mzee wetu mwenyekiti mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo aliyazungumza mengi, lakini katika mwendelezo wa siku ya leo ilipaswa ziara ya kampeni iendelee. Kwa nini haikuendelea? Kwa nini haikufanyika katika siku hii ya leo?
Kwanza ziara, kampeni zinaendelea nchi katika mkoa wa Dar es Salaam, katika mitaa yote ambayo tumeweka wagombea. Maana tuliweka wagombea kwenye mitaa yote 565. Bahati mbaya tukawekewa mapingamizi na yale waliofanya wenye viti wa rufaa wanajua waliofanya. Kwa hiyo tuna mitaa ambayo yote tubaki nayo na mitaa yote tumesimamisha wagombea, na tunazungumza sasa kampeni zinaendelea kwenye mitaa yote, ila kwa ziara ya mwenyekiti wetu mstaafu kuna mitaa ambayo anapita kwa sababu hawezi kupita kwenye mitaa yote kwa siku 7 kufanya hiyo kampeni, na leo tulikuwa tuwepo hapo kwa maana ya kata ya Mchikichini, mtaa huu wa Msimbazi Bondeni. Kilichotokea hapo kwa siku ya leo ni mkanganyiko wa ratiba, kwa maana ile venue ambayo tulikuwa tumepatiwa awali na venue ambayo tumepatiwa masaa machache kabla na ofisi ya mtendaji wa mtaa imetuharibia mikakati yetu na mipango yetu. Kwa hiyo ni hilo ambalo limefanya tusiweze kuendelea, kwa maana tuliomba eneo A na tukapewa hiyo, tukathibitishiwa hilo. Baada ya masaa machache siku ya leo tunaambiwa twende eneo B. Kwa hiyo
barua ama ombi lenu mlilipeleka mapema, si kwamba ninyi mlichelewa kupeleka ombi la eneo husika?
Tulipeleka ombi na tulipeleka ratiba ya mikutano yetu na kampeni yetu katika mitaa yetu yote ambayo tutakuwa na mikutano. Ndio maana nimekwambia kwa mfano hivi sasa tuna mitaa mbalimbali, Vingunguti wana kampeni inaendelea, ukienda kwa Mnyamani Faru kampeni zinaendelea, ukienda Charambe Mbagala kampeni zinaendelea, ukienda Temeke mtaa Nyambwela kampeni zinaendelea, ukienda Kinondoni mtaa wa Idrisa ambao tutakuwa na kampeni kesho ya babu kwa ajili ya kuzungumza kufanya uzinduzi, lakini mpaka hivi sasa kampeni zinaendelea. Ukienda Ubungo ambao tulikuwa jana, lakini mpaka leo mtaa Makumla kampeni zinaendelea. Kwa hiyo kampeni hizi zinaendelea kutokana na ratiba ambazo wao walikuwa wamepresent, lakini leo kwa sababu unajua kwa upekee tunaye kiongozi wa chama kitaifa, nafikiri wamefanya yale ambayo mara zote waga wanafanya kwa ajili ya kulinda maslahi yao.
Kwa hili namna gani ambavyo pengine kwa wafuasi wenu wa chama cha ACT Wazalendo wa eneo la mtaa ambapo mlipaswa hii leo kufanya ziara ya kampeni imewavunja moyo, kwa sababu walitamani kusikia sera na hoja ambazo zitawanadi wagombea kuelekea tarehe 27?
Unajua wenzetu wana hofu. Haya yote unaona tu ni hofu tu ya katika mchakato mzima wa kidemokrasia. Wamezoea kuibaka demokrasi. Kwa hiyo wanajaribu hata ile sauti ndogo inataka kusikika waizime zisisikike. Kwa hiyo kwa wanachama wetu, wapenzi wetu, uzuri ni kwamba ni watu ambao wanafahamu sasa nini maana ya mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Tanzania, wana wa Dar es Salaam kwa miaka 5, watu wa mtaa huu wa Msimbazi Bondeni Wameona joto, wameona mateso, wameona changamoto ambazo wamezipata kutoka kwa wenyeviti wa serikali za mitaa. Wenyeviti wa serikali za mtaa wanageuka kuwa maajenti wa kuwasindikiza watu kuchukua vitu vyao vya ndani ambavyo wanashindwa kurudisha mikopo. Wenyeviti wa serikali za mtaa wanakuwa wanaunda genge la wezi shirikishi baada ya ulinzi shirikishi. Wenyeviti wa serikali za mtaa wanatengeneza tenda katika kukusanya taka ambazo wanajua wao. Unakuta kaya zinalipishwa kodi kubwa za takataka, watu wanakaa na taka majumbani kwa siku 30, 35, wakija kutoa leo, kesho wanahitaji fedha. Kwa hiyo wanaelewa huo uelewa wa hizo changamoto, hayo mateso waliopitia ndio unawafanya wawe imara na wazidi kuimarika katika yote haya ambayo wanayapitia.
Felix, umetumia neno lenye ukakasi kidogo kwa maana ya kuibaka demokrasia. Kwa namna gani? Kwa sababu unapozungumzia demokrasia imetamalaki, ACT Wazalendo ni miongoni mwa watu ambao mnakuja mbele kifua wazi na kusema sasa hivi mambo ni mswano kwa namna ambavyo mambo yanakwenda. Naposema kuibaka kwa demokrasia ni kipindi hiki ambacho pengine hamjapata fursa ya eneo ambalo mlipaswa hii leo kufanya mchakato wa kampeni, lakini pia tuhuma za kusema kwamba wenye viti wa mitaa, japo hujataja chama, lakini wamekuwa ni sehemu ya kuunga genge la uwizi. Uhakika wa hili ni kwa namna gani, ama ndio maneno ya kisiasa ambayo yanazungumzwa?
Hapana, mimi ni mtendaji, mimi ni katibu wa mkoa, kwa hiyo siongei kwa mtazamo huo. Navyosema wenye viti kuwa na genge shirikishi, wale vijana ambao wanaitwa walinzi shirikishi, kanuni zinahitaji ama miongozo inataka kwanza wawe wakazi wa mtaa husika, wawatambue watu ambao wanawalinda, wajuane, wafahamiane. Lakini kwenye mitaa yetu ni tofauti. Kwa mfano hapa mtaa wa Msimbazi Bondeni, wanaolinda hapa, wanaotembea na kile kikundi cha ulinzi shirikishi si wakazi wa huu mtaa, na hao hao usiku wananchi wenyewe wanatueleza usiku wanaweza wakakuzuru baada ya kukulinda, kutimiza ule wajibu wao. Nakumbuka tu wananchi wanawalipa tozo kila mwisho wa mwezi, kila nyumba mnawapa tozo kwa ajili ya shughuli wanaifanya. Lakini kuhusu demokrasi, sisi hatujawahi kusema kwamba kwa ngazi yoyote ile kwamba demokrasi imetamalaki katika taifa hili, CCM wakiwa madarakani. Hatujawahi kusema demokrasia ya hii nchi imetamalaki CCM akiwa madarakani, kwa ngazi ya chama chetu taifa, kwa ngazi ya mkoa, ya mpaka chini, kwa sababu hatulizishwi na namna ya mwenendo mzima ya wakuu wa nchi ama mtawala anavyoheshimu haki za watu katika taifa letu. Kwa hiyo
Sawa, umetueleza mengi, walau tupitishe kesho mtakuwa wapi na nafasi ya eneo husika mliloliomba tayari mlilipata, sija katokea kama ya leo, kwa maana ya wafuasi wa ACT wanategemea ama Watanzania wanategemea kusikia sera zenu na mwisho wa siku mkutano haupo.
Kesho tupo kwenye mitaa yote ya Dar es Salaam, lakini mwenyekiti wetu wa chama kwa maana mstaafu Juma Duniaji atakuwa mtaa wa Idrisa. Itakuwa ni muda saa 10. Sasa ya kutokea yale yaliyotokea leo, tuombe Mungu kwa sababu hawa bwana pia hawatabiriki.
Asante sana.
Shukrani sana.
Felix Kamugisha, katibu wa ACT Wazalendo Dar es Salaam. Yupo mwenyekiti pia ambaye kimsingi hapa tulipo mtaa wake ni sehemu ya mgombea ambaye ananadi sera zake. Tarehe 27 wananchi wakampigia kura. Mchakato ni mrefu, lakini mwisho wa siku kura kuchukua maamuzi raia faidike na si kuchukua maamuzi raia ateseke, ndipo mwananchi atakapoamua. Karibu sana, karibu sana. Habari yako?
Nzuri sana.
Kwema kabisa. Kwa faida ya Watanzania wanaofuatilia hivi sasa Future Kitaa, kipindi maalum kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa, unaitwa nani?
Kwema kabisa. Naitwa Risasi Sema Saba.
Bwana Risasi, mtaa unaogombea na kunadi sera zako ni mtaa gani?
Ni Msimbazi Bondeni.
Msimbazi Bondeni Ndio mtaa tuliopo.
Ambao ndio mtaa tulioko hapa sasa hivi. Tutaanza kunguruma sasa hivi muda si mrefu.
Muda huu ulikuwa ni sehemu ya mchakato wa kampeni, mpaka sasa hivi bado nini shida?
Ya, kwa sababu walikuwa waanze kule Upanga, sasa Upanga kule kidogo kabadilishiwa location, kwa hiyo ikaleta shida. Kwa hiyo ndio maana na mimi hapa nikawa nasubiri waje kule waweze kuja hapo. Kwa hiyo sasa hapa kwa muda huu ambao uliopo tunaanza, kwa sababu ratiba yangu mimi ilikuwa inaanza saa 10:30 na kuendelea. Kwa hiyo ratiba yangu imeshafika muda huu, kwa hiyo nataka nianze kunguruma sasa hivi kuanza kuhutubia.
Moja ya falsafa kwenye siasa wanasema siasa ni wafuasi, lakini vipi utamtambua mfuasi wasiwasi na mfuasi ambaye ni wa kweli kupata idadi ya watu? Eneo lako ambalo unataka kupiga kampeni, wewe unaridhishwa na mwitikio wa wafuasi ambao unataka kuwanadi sera ambazo unataka kuzizungumza kwa eneo hili ambalo tulipo, kwa mimi ambacho nakishuhudia hapa?
Ya, kwa sababu unajua unasilinganisha tunakuwa kwenye mtaa na huu mtaa umegawanyika maeneo mengi.
Kwa leo tuko maeneo hapa ya Benki ya Damu, kwa hiyo tunahutubia wakazi wa eneo la Mgao wa Damu. Na tuko kwenye mchakato wa kupiga kura. Kura hauhitaji wafuasi, kura inahitaji watu ambao wanaopiga kura wanakukubali. Waelezee kile ambacho ulichonacho waweze kukuelewa na sera gani, nini ukiwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, nini utawafanyia. Ndio kitu ambacho tunaanza kukifanya. Kwa hiyo sisi tunawatafuta wapiga kura, tutafuta wafuasi this time. Kwa hiyo huu ni muda wa kuwatafuta watu ambao watakukubali na watakupiga kura. Kwa hiyo tunaongea na wakazi wa eneo la Benki la Damu kuwaomba kura zao watukubali. Ndio maana unaona mazingira hapa, kwa sababu ni mtaa huu, ni kuna maeneo mengine tumeanza asubuhi, mimi nimeanza kuzunguka maeneo asubuhi, kwa hapa mimi naanza kuja naongea na watu wa Benki ya Damu.
Kwa hiyo kadri ya muda unavyokwenda tutegemee kupata mwitikio mkubwa.
Si mwitikio mkubwa. Kwa sababu ndio hapa, kwa sababu tunapiga muziki, unaona muziki hujafunguliwa.
Sawa.
Muziki hujafunguliwa maana yake watu watakuja, watajua hapa kuna nini kinachoendelea. Yeah.
Piga kura anaitwa na mziki kidogo.
Ya watu wote kwenye muziki, maana yake unajua la mgambo likilia kuna jambo.
Sawa. Kipaumbele chako kwenye kuelekea tarehe 27 wakati wa kampeni unazungumza na wanamsimbazi Bondeni, kwa uchache ni kipi?
Ya, kwa uchache mimi ni kutoa huduma ndani ya serikali ya mtaa bure, hasa huduma ambayo mimi ni kipaumbele cha kwanza kutokana na mazingira ya Dar es Salaam na hali ya hewa na kutafuta na kila kitu. Mimi kwa ofisi ya serikali za mtaa nitafunga wifi ambayo watu wote watakuwa wanapata huduma za kitambulisho cha NIDA pale, kuapply cheti cha kuzaliwa, apply application yoyote ya serikali ambayo inapatikana kwenye mitandao itakuwa inapatikana pale ofisi za serikali za mitaa, ambapo utakuwa tunatoa internet ya bure kwa ajili, tutafunga computer system ambapo tutamweka kijana atakuwa anamsaidia mtendaji wa mtaa kwa ajili watu waweze kuja kuapply. Haina sababu ya kwenda kutumia gharama nyingi huko. Kwa hiyo ndio kipaumbele changu cha kwanza katika mazingira ya kutoa huduma, na hiyo huduma itakuwa inatolewa bure.
Asante sana Bwana Risasi.
Asante sana.
Kila la heri.
Amina.
Haya, huyo ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa kupitia chama cha ACT Wazalendo Msimbazi Bondeni. Na walau Katunda, geuza geuza kamera. Hii ndiyo hadhara ambayo wanaisubiria walau kwa ajili ya kuhutubia Watanzania kwa eneo hili. Kwa hivi sasa Mahija Zayumba, mimi sina la ziada, niweke nukta panapo hai na uzima. Tutaendelea kutoa ripoti ya namna ambavyo mchakato mzima wa kampeni siku hizi 7 kuelekea tarehe 27 zitakapokuwa sehemu ya tija kubwa kwa wananchi kusikia sera na kwenda kupiga kura kumchagua kiongozi ambaye wanamstahili.